Yes, tumerejea na sasa ni benchi la ufundi na James Tupa Tupa, mshikaji wangu sana, aka Fanta Magnetic Smile.
Smile. Hatari sana.
Ni aje?
Bwana babu, kama ume poa,
Ni aje?
No comment.
inakuwaje?
Ni poa. Jana niliona picha yake bwana mzee baba.
Haiwezekani. Si mchezo.
Oh, hey, handsome.
Sasa wewe
Mnyamwezi kitambo ana
Handsome boy.
uliza mwaka gani ile?
mwaka gani ile?
Hey.
Uliza tu.
Watu walikuwa kama handsome sone hivi.
Watu Nyamwezi wameanza way back.
Hatari. Umekula pants nini, umekula jeans nini?
Mnyamwezi ana bonge la pants, alafu ana bonge socks ziko mpaka hapa, alafu ana bonge la raba chini, alafu juu kuna liafro, yani
Usifanye mchezo wewe. Acha kabisa.
T-shirt moja ya Kinyamwezi.
linaomba maji ya kunywa.
Acha, tunaangalia tu sisi.
Yani alikuwa brother, yani alikuwa brother man, yani ile ile.
Mpaka kesho.
Hiyo kabla 2000 hiyo.
Mpaka kesho tunamuona mwenyewe.
Way back.
Ile form 6 pale.
Bana.
Ah, hatari kabisa.
Du.
Enzi ile ugali, fresh sana.
Hatari. Ah, hatari kula sana ugali.
Tunakula ugali. James.
Karibu James Tupatupa bwana.
Bana, asante sana. Kija bana, jana tumezungumza kuhusiana na vitu tofauti, lakini pia tuligusia mbio za magari ARC. Kwa hiyo watu wengi sana wameomba tuwape matukio mengi kwa ukubwa kidogo.
Yes.
Kwa hiyo nasi tukasema basi hakuna shaka tutafanya kama ambavyo watu wameomba. Kwa hiyo kwa mujibu ama kwa niaba ya Team 3 360 mzigo tuliuandaa na huwa kwa ndugu yangu Ezra Amon Kaaya.
Ndio.
Hebu tunaomba tubariki na mzigo wote kama ulivyo, kwa maana ya full.
Hakuna shaka lakini sio hamna.
Ubena Zomozi hiyo.
Asante. Ubena Zomozi.
Hatari kabisa.
Asante sana. Ubingwa wa Afrika amerudia maneno hayo kupitia Clouds Media na ameyaishi kwenye mbio za ubingwa wa Afrika hapo Ubena, Tanzania, mtu wangu.
Came to do what I came to do, is to win and to thrill the crowds and the spectators and come to Tanzania and enjoy myself, and that's exactly what we've done.
Yes, ebwana, Tundu alibandika tabasamu kwa kila shuhuda wa mbio hizi na hasa ndugu zake kutoka Kenya kutokana na namna ambavyo alishinda, lakini uwezo wake wa kuendesha gari yake Volkswagen Polo R5. Ebwana, ilikuwa si mchezo mzee wangu. Ilikuwepo kona moja kali inaitwa hairpin. Tundu aliivamia ile kona kwa mwendo mkali, alafu akaondoka pia kwa mwendo mkali. Wenyewe wataalamu wanasema fast in fast out ama massive attack. Ilikuwa si mchezo, yani vumbi, gari na mashabiki vyote vilichangamshwa kwa wakati mmoja. Umeona eh? Bwana, ukimsifia baba yako anajua kukimbia, msifie na anayemkimbiza. Aliyemkimbiza Carl Flash Tundo alikuwa ni kijana anayefahamika kama Karan Patel kutoka Kenya pia. Patel kimsingi alifanya robo tatu kama si nusu na robo ya yale aliyoyafanya Carl Flash Tundo. Mchuano ulikuwa si mchezo, bumper to bumper. Huyu hapa Patel anazungumzia kwa namna ambavyo mambo yalikuwa.
They're all tricky. It's very fast, and the corners, the parts where you have to slow down for the corners is always changing. The surface is always changing, so it was very hard to get the braking points right.
Asante sana Patel. Michuano hii imefanyika kwetu Tanzania, ila imekutanisha wadau kutoka mataifa tofauti, mtu wangu, hasa majirani Kenya. Hebu tumshuhudie mmoja wa wadau kutoka Kenya akizungumzia Tanzania.
Kwa ujumla imekuwa experience nzuri. Hewa iko safi, watu ni wazuri, wanatupatia support kila mahali and this was a good experience in general. Yeah.
Sasa msiniulize kuhusu namba wala jina lake la Instagram. Tunajuana jamani. Bwana, ndugu yangu, ARC ilikuwa na matukio mengi sana. Mfano uwepo wa familia ambayo ni wadau wakubwa wa rali, nayo ilikuwa ni familia ya Frank Taylor. Mzee Taylor mwenyewe na mke wake kama mashabiki walikuwepo. Alikuwepo pia mtoto wao Kelvin ama Vin Taylor aliyeshiriki ARC kama dereva, na vigeta wake akiwa Pidu. Alikuwepo mdogo wake Kevin, ndugu Isaac kama shabiki, lakini pia naye ni dereva ingawa this time hakucheza. Lakini pia alikuwepo mke wa Kevin na mtoto wa Kevin. Sasa basi, kutoka kwa mzee Taylor tulitaka kujua vitu vichache tu vya kuzingatia unapotaka kushindana ama unapokuwa unashindana na unataka kumaliza katika nafasi nzuri kwenye rali yoyote ukiwa kama dereva.
Kwanza uhakikishe gari yako ina power nzuri, na pili uangalie hasa kwenye mambo ya kona kona hizi. Uwe na calculation nzuri kwamba uko kwenye flat out, utakapofika kwenye kona ile distance ukipewa 500 meters Au 50 meters unafika kwenye kona, lazima uwe unazingatia ile, otherwise uta shoot out na unapoteza nini au utavunja gari. Kwa hiyo vitu muhimu sana kuzingatia kwenye ile.
Asante sana mzee Taylor. Hebu tupate maoni ya mkweo juu ya mume wake Kevin, namna ambavyo alikuwa anacheza na uwepo wake kwenye ARC.
Unaona alijitahidi vizuri mume wangu, sio vibaya, na Mungu atamsimamia amalize salama.
I say damu ni nzito kuliko maji. Angalia hapa, mtoto wa Kevin alijikuta akilia haswa baada ya kuambiwa gari ya baba yake imeharibika bwana, na pengine baba yake asingeweza kumaliza mbio. Mama akajikuta anapata kazi ya kubembeleza, lakini Mungu si Athumani, Kevin alimaliza mbio pamoja na Pidu na wakabeba kikombe chao. Mambo yalikuwa si mchezo. Mtanzania mwenzangu, najua na nataka nikujuze kwamba rali ni mtoko. Ukiachana na mbio, watu wanakula bata vibaya mno. Ukitaka kuku unakutana na mama huyu hapa maarufu kama Mama Ashibaye. Hapa kuna kuku, hapa kuna vyombo, hapa kuna vitu vingine tofauti tofauti. Yaani ni wewe tu Mama Ashibaye. Mzigo uliutumia kama fursa, hebu tuambie.
Angalau mimi jana nilitengeneza vikuku vyangu mwenyewe 10, mpaka sasa hivi ninavyokuambia bado hayajaisha, nimebakia na kuku mmoja, na hiyo ndio nimeanza kuuza hiki kituo B. Kile kituo A ambako pale ndio station ya mashindano haya, sikuwa nimepata nafasi ya kufungua duka langu ambalo nafanya hiyo biashara yangu ya chakula.
Duka hili hapa hili kama unavyoliona duka letu hili.
Duka linatembea.
Kama wewe ni mtu wa nyama choma kama Baba Ashibaye au Renard Elilaki, basi katika ARC hii watu sahihi kwako walikuwa ni timu Vualala. Wakubwa walichoma mbuzi wanne nikiwashuhudia kwa macho yangu na kondoo wa kutosha mtu wangu. Mchomaji huyu hapa. Kwenye mkija kwenye rali haishii tu kwenye mbio za magari, mnakula bata na vitu kama hivyo.
Tuna enjoy sana bata, kama umeona mabia ndio kama hivi tuna enjoy nini, tunakula mbuzi, tunachoma ya kutosha hapa namna. Ndio hivyo, tunapenda rally hapo tuna enjoy.
Timu Vualala ina mashabiki wa kutosha jamani, lakini dereva wao Musa Mswaki hakushiriki. Anasema mbio zijazo piga ua, chombo itakula vumbi.
Kukosa mchezo huu kwangu kweli imenirudisha nyuma sana. Mashabiki wengi nimewalostisha. Timu yangu hata nilosafiri nao ni kubwa sana, makelele yalikuwa mengi, lakini naahidi mchezo unaofuata wa Morogoro tumo.
Na nikuulize, utaingia klabu gani ndugu yangu isipigwe ya mapiano? DJ Obza Amandikwe. Umeona bwana, ule mziki mtamu bwana umesababisha mpaka ikawepo timu katika ARC safari hii inaitwa Amapiano. Dereva Biko, navigator David Matete, the best selfie navigator. Huyu hapa Matete.
Tumemiss hii kitu, tumemiss ARC, tumemiss drivers. Kwa mfano Kaltundo, hii ndio outing yake ya pili. Tuna boys hawa kutoka M Sport wakiwa na hizo gari, tuna Karan Patel. Kwa kweli competition itakuwa tough sana. Sasa sisi wabongo na hisi jasho itabidi litutoke kwa sababu hatuna gari za hivyo, lakini kazi itakuwepo.
Asante sana mwanangu Matete. Jamani, nina ombi, nina ombi, nina ombi. Watanzania tunaomba serikali yetu isapoti mchezo huu kama wenzetu Kenya na kadhalika. Kenya wamenunua gari 3 za kiwango cha juu kwa vijana wao ili kuandaa madereva bora wa WRC huko mbele. Si lazima tununue gari kama hizo, lakini hata viongozi mtokee basi kwenye matukio jamani, kwenye mbio. Madereva wanapata moyo wakiwaona. Mbona kwenye mpira tunawaona jamani? Pengine hamna mapenzi na mbio tunaelewa, lakini nafasi zenu si za mapenzi, uwakilishi wenu ni zaidi ya mapenzi. Ndiyo bwana, nafunga na koti hii kutoka kwa shabiki wa rali Tanzania ndugu yangu Nuru G. Anasema madereva wetu wa TZ na manavigeta wote, tembeeni vifua mbele, mmetuwakilisha vyema jamani. Tunajivunia nyie. Wengi wenu mnapigana na mmepigana bila udhamini wa kutosha, mkitumia mpaka shilingi yenu ya mwisho, lakini mmeweza. Hakuna maneno zaidi ya haya. Hongereni sana.
Mwanangu, Goma lile.
Hiyo Ubena Zomozi hiyo hatari kabisa.
Unapenda hilo jina Ubena Zomozi?
Sana sana. Sio tunapita pale kutoka nenda Morogoro,
Ah, okay.
Maeneo yeah.
hapo maeneo mazuri.
Nimesikia umezungumzia viongozi wa serikali kuhusu kusupport, lakini mimi nataka kuwaomba wadau vile vile. Kati ya wadau hao nitamtaja babangu Salim Abroy.
Ah, okay. Ambaye ni mdau
Yeah.
Mzee wa Iringa.
mzito.
Mzee wa Iringa.
Ah, okay. Mzee wa maziwa.
Yani anafahamu mzee wa maziwa.
Mzee wa milki.
Ah.
Yeah, kwa sababu yeye ni mdau ambaye amejikita kwenye masuala mbalimbali. Kwa hiyo anaweza kuweka miguu yake humo akasaidia vile vile.
Ah. Of course yupo lakini akaingia.
Na mchallenge aingie miguu, nimeona ameingia hapo, lakini na tamani aingie mzima mzima.
Sana, yes.
Yani tukizungumzia mwakani mashindano kama haya tunaona yani huyu hapa yuko pale ili haya mashindano yaendelee, kwa sababu kama ulivyosema hakukuwa na kiongozi hata mmoja wa serikali.
Yupo pale, safi kabisa. Hakuna.
Da.
Acha
Hakuna, nakwambia watu walikuwa
Asi na mashindano
kwenye
wanalalamika sana.
ya kimataifa.
Ya kimataifa mashindano, huu ni ubingwa wa Afrika umekuja kuchezewa Tanzania.
acha. Alafu viongozi wa serikali walikuwa wanajua kwamba kuna haya mashindano au sisi ni soka tu?
Unachezwa katika nchi tofauti tofauti. Ah, sasa kujua ni kazi yao.
Hata mkuu wa mkoa.
Hamna kusema kweli.
Sisi ni soka tu.
So,
BMT,
Hata mkuu wa wilaya.
kaka, hakuna kiongozi wa serikali mpaka
viongozi wa soka wenyewe.
Hata diwani.
mbunge wa eneo ambapo mashindano yamefanyika.
BMT,
Hakuna kiongozi kwa kweli.
Dau. Bwana hatari.
acha utani.
Ndio alikuwepo Masela.
Kwa hiyo kuna chama tu cha mchezo huu kwa Tanzania.
Chama cha mchezo alikuwepo.
Kwa hiyo ni kama tu watoto ambao yatima, watoto yatima fulani hivi.
Wamesuswa yatima. Yeah. Ilikuwa hivyo.
Noma sana.
Bado tuna safari ndefu.
Safari yetu ni
Ya safari ipo, lakini kazi yetu ni kuwakumbusha.
Yeah, of course.
Yeah.
kabisa.
Yeah.
Tunawakumbusha jamani, au msiwafanye watu wanaenda pale kama yatima bwana.
Yes.
Sio poa.
Yeah.
Basi sisi tuwashukuru. Au una la ziada?
Ah, kwa leo ni hayo.
Na zaidi yako ya ugali. Kwa kitu hiki ulichoniandalia leo? Na kusongea ugali
Babu unamsikia?
Mimi shahidi.
leo. Na kusongea ugali.
Shahidi.
Unataka mboga gani?
Ah, wewe ukiamua
Utakula ugali na maziwa?
Katoboe ugali.
sawa, imeisha.
Twendeni bwana.
Basi sawa, mimi naitwa Binti Lindi Kija Yunus. Unaweza kunipata kupitia Instagram account ya @KijaYunus. Tuendelee kusomana kule.
James Tupatupa.
PJ Swear, PJ hapa.
Tukale ugali.
Are you